Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya YouTube Selian Ngaramtoni. Kwa majina yangu naitwa Loti Amos Lotangamwaki, ni mteknolojia dawa msaidizi katika famasi ya Selian Lutheran Hospital Ngaramtoni. Mpenzi mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya Selian Lutheran Hospital Ngaramtoni, kwa majina yangu naitwa Loti Amos Lotangamwaki, ni mteknolojia dawa msaidizi katika famasi yetu ya Selian Lutheran Hospital Ngaramtoni. Leo tutazungumzia magonjwa au matatizo yatokanayo matumizi mabaya ya dawa. Magonjwa yanayosababishwa na matumizi mabaya ya dawa, kuna magonjwa ya ini, kuna magonjwa ya figo, kuna magonjwa ya ngozi, pia kuna matatizo yanayopelekewa kwa mtu kutumia dawa isivyo sahihi. Tunaanza na magonjwa yanayopelekewa na matumizi mabaya ya dawa. Kwanza kuna ugonjwa wa ini, ini kushindwa kufanya kazi. Kwa nini ini? Ini kushindwa kufanya kazi inasababishwa na matumizi mabaya au matumizi holela ya madawa. Kwanza, faida za ini katika mwili au kazi za ini katika mwili. Kazi ya ini kubwa katika mwili ni kuchuja sumu zote mwilini na kukinga mwili kutokana na athari za sumu zinazotokana na vyakula, zinazotokana na maji tunayoyatumia na madawa mbalimbali ya binadamu. Hiyo ni kazi ya ini. Kwa hiyo unapotumia dawa vibaya au matumizi mabaya ya dawa, unaenda kuharibu ule mfumo wa ini kufanya kazi yake ya kulinda mwili kwa kusafisha au kutoa zile sumu zilizoko katika mwili. Kwa hiyo, hiyo ndio inapelekea matumizi au ugonjwa wa ini katika matumizi mabaya ya dawa. Matumizi mabaya ya dawa inaweza kupelekea ini kuto kufanya kazi yake sahihi ni matumizi ya dawa kupita kiasi. Umeandikiwa dawa na daktari, ukapewa maelekezo, tumia hii dawa mara tatu kwa siku. Huenda ukasahau kutumia ile dawa kwa wakati husika, ukajikuta umepitisha siku. Matumizi ambayo ni mabaya ya dawa ni pale baadhi ya watu anatumia ile dawa, kutumia dawa ile kwa usahihi katika ile siku husika. Labda akatuambiwa atumie dawa hii mara tatu kwa siku, ikimaanisha kila baada ya masaa 8, lakini akavusha siku nzima, labda alisafiri au alibanwa na kazi, akaruka ile siku hakutumia ile dawa. Lakini kulingana na ameandikiwa na daktari, hii tiba yako ni tiba ya siku 7 au tiba yako ni tiba ya siku 14. Akasema nisipo meza zile dawa nilizoruka, kwa hiyo sitapata tiba. Kwa hiyo inapelekea mgonjwa anaweza akachukua dawa zote kwa mkupuo, ambayo ni hatari. Kuchukua dawa ambayo ungemeza kwa kila baada ya masaa 8 katika siku, ina maana utameza dawa mara tatu. Kama uliambiwa umeze vidonge viwili viwili mara tatu, mgonjwa anaweza akakosea akafanya maamuzi yasiyo sahihi akatumia ile dawa kwa mkupuo.
Kwa hiyo inaweza ikapelekea ini lako kushindwa kufanya ile kazi sahihi ya kuchuja kile kiwango ambacho kimewekwa na wataalamu watengenezaji wa haya madawa yetu, kwa sababu kila dawa na kila dozi sahihi unayopewa, umepewa dozi sahihi kulingana na muda ambayo ini inaweza ikaichuja ile sumu na kuchambua sumu na dawa ambayo inahitajika katika mwili wa binadamu kwa masaa husika. Kama uliambiwa ni masaa manane manane au ni masaa manne manne au ni masaa sita sita au ni masaa 12 12. Kwa hiyo uwezo wa ini lako kupambana na ile sumu au kuchuja ile dawa ni masaa, kama ni masaa 12 ni masaa 12. Utakapochukua dawa ya siku moja au zaidi ukameza ili kufidia ule muda ambao ulipaswa utumie ile dawa, unakuwa umejiletea matatizo ya kuharibu mfumo mzima wa ini kusafisha sumu kwenye mwili au kwenye damu. Kwa hiyo ni vyema mtu akafanyaje, ukatumia dawa kwa usahihi. Hakuna tatizo lolote utakalolipata endapo umeshindwa kutumia ile dawa katika wakati husika. Ni vyema utakapoona umeshindwa kutumia dawa zaidi ya siku moja au siku mbili, ni vizuri ukaenda kuona wataalamu wa afya, ukajielezea nini kilichokupelekea hadi ukatumia dawa au ukashindwa kutumia dawa kwa wakati ule sahihi. Unaweza ukafanyiwa vipimo au ukapewa maelekezo ya kuanza labda dozi upya ili ukajiepusha na madhara ya matumizi mabaya ya madawa ambayo inaweza ikapelekea kuharibu ini lako ambalo tiba yake ni kubadilisha ini. Kwa Tanzania ni gharama kubwa sana. Kwa watu wa hali ya chini inaweza kupelekea kifo, kushindwa kumudu zile gharama. Kitu kingine au ugonjwa mwingine labda tuseme ni ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo kufeli. Figo yako inafanya kazi ya kuchuja takamwili zote ambazo ni pamoja na mabaki ya dawa kwenye damu ambazo hazikutumika na sumu zingine zitokanazo na vyakula. Kwa hiyo kazi ya figo ni kuchuja takamwili zote zinazopita kwenye mfumo wa damu kutoa nje ya mwili kwa njia ya haja ndogo au mkojo. Kwa hiyo figo yako inaposhindwa kuchuja dawa zile au sumu zilizoko ndani ya damu, hiyo inaweza kupelekea hiyo inaitwa ni kufeli kwa figo, ambayo figo yako ikishafeli ni kwamba sumu zote za mwili zitabaki kwenye damu, na sumu zikibaki kwenye damu itapelekea madhara kwenye itapelekea madawa kwenye zile sehemu muhimu au viungo muhimu vya mwili wa binadamu. Kwa mfano kuna ini pia ambayo nimetoka kuzungumzia, kuna ubongo na sehemu zingine za muhimu zile za damu za mwili wa binadamu. Kwa hiyo tukiwa na matumizi mabaya ya dawa, tunajiwekea katika athari mbaya ya kupata tatizo ambalo ni la kufeli kwa figo, ambayo ni sehemu ya muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunahimiza matumizi yaliyo sahihi na matumizi mazuri ya dawa. Kitu kingine ni matatizo ya ngozi. Endapo utatumia dawa vibaya, kuna matatizo ya ngozi au magonjwa ya ngozi kama kansa ya ngozi. Kuna hali ambayo Wauzaji wa madawa au watumiaji wa madawa wanadanganywa kama ukitumia, kuna dawa moja inaitwa Dexamethasone. Ile dawa wanapenda kutumia sana watu wa urembo kwa ajili ya kusafisha ngozi iwe safi. Lakini matumizi yale sio matumizi sahihi ya dawa. Utang'aa sawa kwa muda mfupi, lakini unaweza ukajipelekea ugonjwa wa kansa katika ngozi yako, ambayo ngozi inaulinda mwili wako. Mpenzi mtazamaji, kuna makundi yanayoathirika sana na matumizi mabaya ya madawa. Makundi hayo, makundi makubwa matatu. Kuna watoto, kuna wazee, wajawazito. Tukianza na kundi la watoto, ni wale watoto wachanga, watoto chini ya miaka 5 na kushuka chini zaidi. Kwa nini watoto wadogo? Watoto wanaathirika sana na matumizi mabaya ya dawa kwa sababu viungo vyao vya uchujaji na utoaji wa sumu mwilini havijakomaa vizuri. Kwa hiyo inaweza ikampelekea mtoto kupata magonjwa haya tuliyoyatoka kuyaelezea kwa njia ya urahisi zaidi. Na mtoto umepata shida ya kumtafuta na kumlea, mwisho wa siku unaenda kumpoteza kulingana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Kundi lingine ni wazee. Kwa nini wazee wanaathirika sana na matumizi mabaya ya dawa? Wazee wanaathirika na matumizi mabaya ya dawa kwa sababu umri unavyozidi kwenda, viungo vya mwili vinapata athari ya kushindwa kufanya kazi kwa usahihi au kwa nguvu ile sawasawa na kijana mwenye nguvu. Kwa hiyo na yeye mzee anakuwa katika lile kundi la hatari zaidi la kupata madhara au magonjwa yale yatokanayo na matumizi mabaya ya dawa. Kundi lingine ambalo limesahaulika sana ni kundi la wajawazito. Wajawazito wanapata athari kubwa sana katika matumizi mabaya ya dawa. Ndio maana taasisi za kiserikali na mashirika mengi yanachangia katika huduma nyingi sana wanazozipewa wajawazito. Kwa hiyo ni vyema mjamzito anapopata shida afike haraka katika kituo chochote cha afya kinachoweza kutoa ile huduma inayowapasa wajawazito kwa wakati. Endapo utatumia dawa ukiwa nyumbani, ile dawa inaweza kuleta madhara kwako, inaweza kupelekea kifo au inaweza kupelekea kuharibu kizazi au inaweza kupelekea kupoteza kile kiumbe ambacho umekibeba katika tumbo lako la uzazi, au unaweza ukasababisha matatizo kwa kile kiumbe kitakapoenda kuzaliwa au kitakapokuja duniani kikawa na matatizo, aidha yale magonjwa sugu au akapata ulemavu kwa kushindwa kutungwa vizuri katika mji wa uzazi. Pia unaweza ukakipoteza kile kiumbe au yule mtoto uliyekuwa unatazamia kumpata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kwa mjamzito au kwa mtoto au kwa mzee, unapopata shida yoyote ya kiafya, ni vyema ukafika katika vituo vya afya au hospitali ukaenda ukapata tiba iliyo sahihi kulingana na umri wako. Mpenzi mtazamaji, natumaini umejifunza vyema kulingana na magonjwa Na makundi yanayopata athari kulingana na matumizi mabaya ya madawa. Natumaini umejifunza vyema. Karibu Selian Lutheran Hospital. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Selian Lutheran Hospital Ngaramtoni.